Namkumbusha huu Rais William Ruto, ile katiba Mutula Kilonzo alinipa inasema ya kwamba wewe rais, you are a symbol of national unity. Na wewe ukipewa nafasi kuwa rais, it is the highest honor any human being in Kenya can be given. That honor, Mr. President, comes with responsibility. It is the highest responsibility you bear as the leader of the Republic of Kenya. Tumeanza kuona huyu rais badala ya kuongea mambo ya SHA, SHA imeanguka. Juzi mahakama imesema SHA is unconstitutional. Bwana Ruto, you have 90 days to fix the failed system ya SHA. Bunge la Kenya, Daktari Nyikal amesema ya kwamba SHA is unsustainable, is unreliable, is untenable. Badala ya Ruto kushughulika na SHA, sasa ndio Kibaki. Kweli si kweli? Si anatosha kuwa rais wa Kenya? Huyu Riggy G was a second deputy president of the Republic of Kenya. Anatosha kuwa rais wa Kenya, sio? Huyu Matiang'i amesimamia usalama wa Kenya, elimu ya Kenya na teknolojia. Anatosha kuwa rais wa Kenya, si kweli? Riggy G amesimamia huyu Muturi amesimamia bunge la Kenya, si anaweza simamia Kenya? Mimi nimesimamia majeshi ya Kenya as the last former minister for defense. Nimesimamia kaunti zote 47 as minister wa devolution. Rais, mkituangalia sisi kweli mna nakubaliana na Mheshimiwa Susan kusema Bwana Ruto, hii mambo ya kusema hatuna akili mimi pia sipendi. Uache matusi bwana. Start dealing with the serious national challenges. A broken health system, a broken system, that is where you should apply your mind. Ameanza kutusi huyu Riggy G, ati Riggy G ni mwizi, ameiba mali ya ndugu yake. Mlisikia akisema hiyo maneno? Ati mimi Wamalwa pia ni mwizi, ati nimeiba mali ya ndugu yangu Wamalwa kijana. Mlisikia hiyo maneno? Jana Senior Counsel Kalonzo Musyoka ameelimisha Bwana Ruto mambo ya sheria. Akamwambia the Gachagua estate, Governor Gachagua died tested. Akasema the Wamalwa estate, Wamalwa died intestate. Sasa ukiambia mtu ambaye amesomea mambo ya mimea kama Bwana Ruto, anafikiri hii ni kutest nini ama una test nini? Haelewi bana. Senior Counsel amemwambia jana mambo ya succession, mtu akifa na will kama Gachagua, hiyo will mali inakuwa distributed kulingana na will yake. That is what tested means, Bwana Ruto. Wamalwa akifa bila will, kesi yake iko kotini, koti ndio inasimamia mali ya Wamalwa, sio Wamalwa, sio huyu Riggy G, sio wewe Ruto. Keep off family matters, Bwana Ruto, sawa sawa. Start dealing with the broken education system, start dealing with the broken health system and start fixing mambo ya hii ufisadi. Sawa sawa. Sitaki niseme kuliko hapo, nawaomba huyu Kalonzo. Tumekuja hapa, mmeona Kenya nzima iko hapa. Sisi Western tumefunga na tuko na vijana wa nguvu huko, kina Osotsi, kina Sifuna, kina Caleb Amisi, tuko na kina Natembeya, tumefunga Western. Riggy G amefunga mlima, tumekuwa Kisii, Matiang'i amefunga huko. Tumekuja Ukambani, mko tayari kufunga Ukambani? Tumekuja hii trip mrelease Kalonzo Musyoka. Tumekuja kusema leo Kasongo ni kufinish, kufinish na tufunge, twende na Kalonzo tuunde serikali. Wangapi wanasema twende mbele? Asante, Mungu awabariki.